Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwamba dabi haijawahi kuwa mbaya, no matter quality ya kikosi ikoje, kwa sababu nyuma ya dabi kuna vitu vingi, kuna heshima ya timu, kuna sifa, lakini pia kuna record. Kwa sasa hivi vilabu kuna investment kubwa. Sasa kama ni investment, manake ni kwamba watu wanajaribu kulipa fadhila, lakini pia kuonyesha value yao kwenye mitandao. Kuna mtandao ambao unahusiana na thamani za wachezaji. Inafikia mara mchezaji ananunua kwa milioni 200, 250 million. Tumeona mara kadhaa juzi juzi hapa habari zinatoka Kaseja akikuwa alikwenda El Merreikh, sijui wapi, analipwa milioni 200 na kitu. It's a big money. Kwa hiyo mpira ni maisha, ni swala la kuheshimu na kujua kwamba hii ni kazi, ukaishi kwenye maadili na miko ya mpira. Kwa hiyo dabi ikija ni dabi ile ile. Nimemaliza kujibu hilo swali. Itabaki na quality ile ile miaka na miaka na miaka, haiwezi kurudi nyuma unless football inageuka, unakuwa ni mchezo wa chini, labda unaibuka mwingine, basketball maybe box, sasa ukanda wa chini ya jangwa la Sahara. Kwa hiyo dabi ikija iko pale pale na thamani yake iko ile. Hata wangeambia inapigwa kesho, muziki ni ule ule. Yeah.
Positive way ya kuambia mashabiki kwamba kunapoahirishwa dabi ni kuna dabi nyingi duniani zinaahirishwa kwa sababu ya vitu tu vya
Yeah, of course. Yani maisha hapo kuendelea. Yani hili jambo ni jambo la kiufundi. Kwa hiyo sisi tulikuwa kiwanjani hapa, hatujui kilichopelekea.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.